Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu Rahim, Mwenyezi Mungu ambaye kwa uwezo wake na taufiki yake ametujalia kukamilisha zoezi hili. Tumeanza kwa salama, tunamaliza kwa salama. Hili ni jambo kubwa sana, maanake wako wenzetu zikatokea changamoto hii na ile, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuanza na kumaliza salama. Lakini pili, niwashukuru sana wasimamizi wa uchaguzi, kwa kweli wamesimamia ipasavyo, wameonyesha uweledi mkubwa sana, ufanisi mkubwa sana, kiasi ambacho hakuna malalamiko ya hata mmoja kati ya sisi na wajumbe wetu. Lakini jingine ni washukuru sana wajumbe ambao ndio wapiga kura ambao wamenichagua, na washukuru na kuwapongeza sana kwa heshima hii walionipa. Nami niwaahidi kabisa kwamba kile ambacho walikuwa na kihitaji kutoka kwangu, yani dhamira yao, nitaenda kuikamilisha kwa wakati. Kwa sababu najua mpaka mtu akiwa amekuchagua kwa asilimia 97 mfano au 98, basi maana yake ni kwamba wana matarajio makubwa kutoka kwako. Nami niahidi kabisa kwamba nitakidhi yale matarajio yao. Lakini niwashukuru na kuwapongeza sana waheshimiwa wawakilishi ambao kwa kura tu za maoni wamechaguliwa kutoka nafasi ya kwanza mpaka ya saba. Niwapongeze sana, wote ni washindi kwa sababu wote ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, na wako ambao watapata kura za juu kuongoza na wako ambao watapata kura nafasi ya pili, ya tatu hadi kufika ya saba kama ilivyo. Wote hawa ni washindi wa Chama cha Mapinduzi. Niwaombe sana tushirikiane kwa pamoja na kuwa na subra pamoja kusubiri matokeo ambayo yatatoka kutoka kwa kamati kuu ambao watamuidhinisha nani na nani ndio watakuwa mgombea. Kwa hiyo niwaombe wawe watulivu katika kipindi hiki na niwaombee tu, na imani yangu ni kwamba waliofanya vizuri basi Mwenyezi Mungu atawarejesha. Kwa hiyo nami nawaahidi ambao watakuja kwetu kuja kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, tutafanya kazi kwa pamoja na inshallah tutakapofanikiwa tukipata ridhaa ya wananchi kwa jumla, basi Kojani hii itakuwa na utofauti kubwa sana kuliko miaka mitano nyuma, kwa sababu vijana wote ambao wamepata hizo nafasi kutoka nafasi za uwakilishi ni wazuri, wana uwezo mzuri, wana uweledi mkubwa sana. Nitashirikiana nao kwa umahiri wetu wa pamoja, tukiunganisha nguvu zetu, naamini kabisa watakuja watu kutoka sehemu mbalimbali kuja kujifunza Kojani kwa namna ambavyo tunaibadilisha. We have strategic plan ambayo tumeiandaa hapa, ya title yetu ni Kojani Tuitakayo, sio tunayoitaka, Kojani Tuitakayo. Basi hapo nikipata ambaye anatoka ndani ya Chama cha Mapinduzi, mwakilishi mbunge na madiwani wetu, basi na hakika kabisa tutafikia Kojani ya kijani yenye maendeleo makubwa sana kwa Tanzania hii.